Now, naomba nikusaidie kitu kimoja ambacho kinawapaga sana shida binadamu ambao wanampenda Mungu lakini hawana the revelation ya Mungu kiundani. Naomba niongelee kitu ambacho Mungu huwa anakificha sana kwetu, anakifanya kisijulikane na kila mtu. Amen. Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye anazungumza. La kwanza kabisa, wangapi wanakubaliana na mimi? Mungu anaongea. Na Mungu wetu kadri vile anavyoongea, kuna namna ambayo Mungu huwa ameizoea jinsi ya kuongea kwa mwanadamu, kwa sababu anamfahamu mwanadamu jinsi alivyo. Binafsi, wakati Mungu alivyoongea na mimi enzi za mwanzo ambazo ndo nilijua kumbe ndo anaongeaga hivi, alinieleza mwisho wa maisha yangu, akuniambia sasa nafikaje. Yaani ni hivi, Mungu akimfuata mwanadamu kumwambia kwamba ninakupeleka Mwanza, amen, hakwambii namna ya wewe kufika kwako Mwanza, ila anakwambiaga tu kule Mwanza nimekuandalia vitu vizuri sana. Na kwa bahati nzuri au mbaya, tunakuwaga excited, shangwe na furaha inajaa mioyoni mwetu pale ambapo Mungu anakwambia ninakupeleka Mwanza na kuna mambo mazuri nimekuandalia. Naomba mwambie mtu asilale. Geukia mtu mwambie usilale tafadhali. Mwambie hata kukaa kwako kunaonekana kabisa unaelekea kulala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So anakwambia ninakupeleka Mwanza mwanangu, na kule Mwanza nimekuandalia vitu vizuri, lakini Mungu hakwambii namna gani safari ya Mwanza itakuwa. Na mbaya zaidi haongeagi lini. So anakwambia tu unaenda Mwanza au utaenda Mwanza, alafu anaishia hapo. Binafsi Mungu alivyonikamataga akaniambia, wewe ni nabii wangu na nitakufanya usikike kwa watu wengi na utaifanya kazi yangu katika kizazi hiki, utaniinulia watu kwa ajili ya kazi yangu and all that. But hakunieleza how. So akanipa hiyo, nikawa excited, nikadhani itatokea kesho. Siku ya pili ilivyoamka, nikaamka kwenye kile kile kinyumba nilichokuwa naishi, mahali pale pale, na mastress na mashida na matatizo yangu yale yale. Nikaona labda leo Bwana yuko busy kule mbinguni. Nikasema yamkini kesho ndio ninakuwa nabii. Ikaja kesho yake tena, zikapita wiki, miezi, mwaka. Haleluya. Siku moja wakati nikapata chance ya kumlilia Bwana na kumwambia inakuwaje sasa, basi niache nirudi kwenye maisha niliyokuwa naishi, kwa sababu huku uliponileta naona sipaelewelewe, sio mambo zangu. Nilikuwa namwambia hivyo, mzee, hizi sio mambo zangu, umepata the wrong person, tafuta tena, yamkini siku hiyo haukuona vyema. And then Mungu akaja akanipa a vision, maono. You see, nampenda Mungu anavyofanya. Ukinisikiliza utaondoka na kitu. Wakati ninasema sasa ninaacha kwa huyu sijui mlokole na nikaona hizi sio mambo zangu bana. So pale ambapo nimenia moyoni mwangu kwamba kesho ninaenda kwenye mishe zangu ABCD zile za zamani. Nilimwambia mzee siku moja, nilimwambia Mungu nikamwambia I have unfinished business. Nina biashara ambayo sikuimaliza. Yaani my life naona kama kuna vitu sikuvimaliza. Ngoja nikavimalize kwanza. Yamkini muda huo namaliza na wewe Mungu utakuwa safari yangu ya kuwa nabii imefika. So nikamwambia mzee, pause. Niruhusu kwanza nirudi. And then usiku wake nikapata maono. Bwana akanitembelea, alafu akanionyesha maono mazuri ya utukufu. Nilikuwa mahali ambapo kuna conference kubwa sana. Katika ile conference kulikuwa kuna mtu wa Mungu mmoja ambaye ninamfahamu na ninampenda sana, alikuwepo. And then wakati amemaliza ile conference, katika hayo maono ya usiku sasa ya kulala ya. Wakati amemaliza hayo maono, yule mtu wa Mungu alivyokuwa anatoka kwenye ile Ile area, ile sehemu ya conference, kongamano ya, akanigeukia alafu akaniangalia. Alafu aliponiangalia akanishika mkono alafu alivyofanya vile, the anointing ilivyokuja juu yangu, niliamka katika yale maono nikijua kabisa sikuwepo Tanzania. Nilikuwa nipo kwenye ile nchi muda ule. Kumbuka hapo nimeshapanga kesho, nishapiga simu zangu nawaambia watu kwamba kesho nakuja tumalize zile mishe zetu ambazo nimewazungusha zungusha muda mrefu. So nimetoka kwenye yale maono. Wakati nilipotoka kwenye yale maono, nikawa nimesahau mishe zangu za asubuhi. Nikajikuta nimepanga kwamba kuanzia usiku ule nimeingia kwenye mfungo kwamba hiki nilichokiona nataka kiwe dhahiri, kwa ngoja niingie kwenye mfungo. So ni mimi nikawa usiku ule nimeingia kwenye mfungo, nikaingia kwenye maombi, nikapitiliza mpaka mchana. Sasa jioni nafungulia, nawasha simu, nakuta message kibao. Nikasema eya. Mgeukie mtu wako mwambie ewele. Sasa nishaweka, nimeandaa, tulikuwa nasema nimetega mabomu yangu. Yaani kwamba hapa hamna mtu anayepindisha, lazima dili litiki. Na mtu ambaye alikuwa anangojewa kwenye hilo dili ni mimi. Sasa Bwana jana amenitembelea kupitia mtu wake. Alafu nina watu niliwapigia kabla yale maono, nimewaseti. Nilichofanya nikamwambia Bwana Yesu, niruhusu sasa ndo nivunje line kwa mara ya kwanza, alafu nipotee ili wewe utokee. From that night nikapotea miezi mitano, nikawa sina mawasiliano, watu hawajui niko wapi. Yaani kama kuna watu wengine walisemaga nimekufa. 5 months ilipita, nikamtafuta Bwana. Baada ya ile miezi mitano, Mungu, nimetoka kwenye yale maono, ndo akaniconnect na Prophet Ed babangu wa kiroho, akasema sasa nenda Zimbabwe, alafu utakutana na huyu mtu atakapokuwekea mkono wako, utavyorudi una ibada ya kwanza. Nilienda Zimbabwe weekend kama Ijumaa, nikarudi Jumatatu. Alhamisi nikawa nimeandaa ibada. So watu wakawa wanajua prophet ameenda somewhere. Waliambiwa prophet yuko mlimani kwenye maombi. Ni kweli lakini, si ndio? Nikaenda. So nilivyorudi kwa mara ya kwanza kwenye eneo lile, church ilikuwa alitoshi. Mimi kwanza sijui wametangaza vipi. Kikawaida lile kanisa halijagi. But that day kanisa lilijaa. Alafu ibada ilikuwa inaitwa ibada ya deliverance. So nimesimama. Shatoka huko Zimbabwe, nimeweka mkono na babangu. Mgeuke jirani yako mwambie babako ni nani? So nimeenda rasmi, nilikuwa nimeenda nikamwambia mzee, nimekuja kusubmit. Yaani ni hivi. Mimi sijui wewe una mishe gani, ila jua kwamba Tanzania kuna binadamu ambaye anakukubali sana na nimekuja. Unachohitaji kufanya, weka tu mkono wako. So na yeye akafanya tu, imekuwa kwa jina la Yesu. Pa! Nikasema niache sasa. Nikarudi Tanzania. Nilikuwa naona katika ulimwengu wa roho. But angels siku ile ndo niliona malaika live. Yaani unajua ile nikasema wewe ni malaika. Sasa nikapiga ile ibada. Mimi kiasi kwamba deliverances na hizi maprophecy, nilifikaga point nikasema Bwana, hem tu nipe sasa mafunuo, revelation kuwafundisha watu, kwa sababu nikaja kugundua unaweza ukawa hivyo vyote lakini watu wa neno la Mungu ndio kila kitu. So hivyo mimi havinisumbuagi. So nikafanya sana pale miezi kama mitatu. Alafu season yangu fulani ikanifikia. Nika spend tena, sitaki tena. Nikarudi kwenye kidogo. Mungu akakatisha kila kitu. Mnanisikia? Yaani alinitumia miezi mitatu ya hatari. Mimi mwenyewe nikasema mimi prophet. Alafu ikakata. Tukarudi tena A. Yaani nikiwa nisimama hivi sioni kitu. Sisikii.
Ikafika point nikaanza nikihubiri tu nahubiri. Sasa muda ule nilikuwa natamani kuonaona. Siku hizi mimi I don't desire that. But that moment nilikuwa nikisimama hivi. Yaani the moment nikisimama watu wakati wanaombaomba, mimi naenda narudi chocho. Tunamwambia mzee, hebu anza kuongea basi. Yaani si ndio muda ndio huu? Hebu anza sasa, hebu nimeshafika. Hebu nipe sasa database. So nikiwa nikiongea naye mzee kimya. Kijaribu kuzuma hamna kitu. Kamwambia basi nikaacha, nikakata tamaa, nikaachana naye. Sasa enzi zile ilivyokata vile nikarudi yani nikasema sasa naacha tena. Si kwa hiyo ulikuwa unanionjesha vitu vizuri, alafu umeacha. So let me go. Nikaona basi nikamsusia Mungu. Wewe hujawahi kumsusia Mungu. Ngeuke jirani nikamwambia wewe hujawahi kumsusia Mungu. So nikasusa, yani nikamwambia sasa na mimi sitaki. Utavyoona kuna umuhimu wangu mimi. We Mungu utafanya nini? Utanitafuta. Wewe ukiona mimi nina umuhimu, wewe utanitafuta. Nikaa siendi church. Mama yangu anajua ni shahidi ya hivi vitu vyote ninavyokuambia. Nikaa siendi church. Niliacha kwenda church. Sasa watu ambao walikuwa tayari nimehudumiwa wananitafuta, prophet uko wapi? Di, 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 di. Kanaona watu wananiziwa. Siku moja kuna watu walikuja nyumbani. Wamekuja sasa, wameletwa kwa mamangu mzazi. Nilikuwa wakati huo naishi na mamangu. Wamekuja jioni, mimi nilikuwa nimelala. Nikasikia watu huko wana kama watu wana, yani unajua kuna movement nyumbani. Jioni nimeamka, nimetoka ndani, nimefika tu sebleni, nikamwona malaika amesimama pembeni wale watu. He! Wakati namuona malaika, kabla sijafungua na kusema, yani nilitaka nishangae, akaniambia, "Hey, subiri. Unamuona mwanamke huyo?" Kwa hiyo nikawa kama nimefreeze. Imagine watu kwenye, wewe umetoka tu, umetoka chumbani unakutana na watu, alafu unakutana na kiumbe amesimama. Alafu akaanza kunipa, akamwambia unamwona huyu mwanamke, huyu mwanamke ana A B C D E F G D D D D D D D D D, ambao wamekuja kumwambia mama. So the moment nimesema pale, mama, si wangapi wanamjua mama? Ah, prophet. The moment aliposema tu prophet, nikasema wewe dada, hem simama mama moja, njoo. Katika ulimwengu wa roho, malaika wa Bwana ameniambia. Sasa ndo the same thing waliokuwa wanaongea, wametulia pale, wananongonezana na mama. Si unajua mambo ya wanawake na ndoa yamefichwa kidogo. Na mimi ndo nikaanza sasa mimi nikawa naropoka, ipo hivi na hivi. Dada alilala chini akasema imeisha hiyo. Niambie nini cha kufanya sasa nabii wa Bwana. Nikamwambia sasa mama muombe huyo. Naombeni chai jamani, nilikuwa nimefunga. Hapo namwambia mzee ume. Sasa baada ya hapo nikarudi ndani sasa nimetulia, nikamwambia sasa hizi vitu mbona ufanyagi? Mbona yani kama unanibipu bipu, shida ni nini? Chibi chibi chi mzee. Haleluya. Point yangu ni nini? Ningeweza kuambia mambo mengi. Mimi na mzee wangu tumepitia mambo mengi sana. Huyu Mungu ananijua. Katika tu stubborn ni mimi hapa. Na usipokuwa msumbufu kwa Mungu, kuna vitu utapata. Lazima umsumbue. Yule ni baba, amen. So kuna vitu lazima kidogo usumbue. So mimi nilikuwa msumbufu kidogo. Na tena mimi nilikuwa na kauli moja tu. Wewe mzee, wewe ndio ulionifatafata mimi. Ulijipendekeza wewe kwangu mimi. Mimi ungeniuliza nilikuwaga sina mpango wa kuwa mtu wa Mungu maisha yangu. Mimi nilikuwa, wewe ungeniacha mimi niwe mfanyabiashara, mfanya mishe zangu. Mimi it is okay. Ila wewe ulikuja kwangu mwenyewe ukanisumbua sumbua ukanifanya niwe prophet wako. So tukipishanaga tunamkumbusha tu, ngombe sikujiita mwenyewe. So mimi sina hasara. Wewe uliona mimi ninafaa, si ndio? So that means kuna kazi. Sasa hiyo kazi ili ifanyike, na mimi nina demand zangu A B C D. Hawezi ukanielewa. Hallelujah.
Kuna siku moja nilikuwa mara ya mwisho kutumia Samsung ilikuwa kama miaka mingi kidogo, 6 7 iliyopita, 6 hivi. Ndio nilitumia Samsung yangu. Sasa nilikuwa na kisamsung fulani, nikakiangalia kile kisamsung siku moja hapo Prophet hapo. Nikaangalia ile Samsung afu nikaiweka. Nikaingia kwenye maombi, nikamwambia mzee, enzi hizo ndo iPhone 6. Wangapi wanajua iPhone 6? Ndo zimetoka mwaka huo. Ilikuwa mwaka gani ule? 10 na ngapi? 16, 16, 16, 7, 8, 9, 10. 15 years ago. So nikaiangalia ile Samsung yangu. Alafu nikaingia pale pale kwenye Google nikaangalia hiyo iPhone mpya. Kwa nikawa naangalia Samsung, alafu naangalia iPhone Google. Nikamwambia mzee, sasa nikaingia kwenye maombi, nikanuna kwanza. Nikamwambia hapana, hii ni fedhea hii. I made a prayer. Nikamwambia mzee, mimi sijui. Sina hela. Samsung enzi hizo ilikuwa inauzwa sijui 900,000. Milioni sijui, I don't know, something like that. Nikamwambia mzee, mimi sielewi. Ila nataka niwe na record. Si unajua na record nikiwa ibadani. Nikamwambia hii Samsung hii haifai. Alafu nimesikiaga iPhone hizi zina quality nzuri. Nikamwambia sasa mimi si record chochote. Tutakuwa tunafanya ibada, alafu ibada zako zinaisha hapo tu. Hamna watu wanaoona mbaya. Oh, nipe Samsung na ni iPhone ili nikurekodie ifike mbali. Wewe unaonaje mzee? Alafu nikatulia. Mwisho wa mwezi ule na mtu fulani akaniletea hela tu, akasema, Prophet, afu simu yako hii naomba nikubadilishie simu. Nikakumbuka mzee niliongea naye nikasema, yani wewe umeletwa na Bwana. It's okay, it's fine. It is fine. It is anyways, naomba nisikwambie story ya maisha yangu. Tuendelee. Somo langu ngoja niendelee. Kuna mtu anajengeka. Hallelujah. Point yangu, tutaendelea taratibu. Point yangu ni nini? Mungu huwa amwambii mtu inavyoenda kuwa. Yaani the process akwambii kwamba ninavyokuita hivi. Ngoja nikueleze sasa, tuende kwenye Biblia taratibu, si ndio? Katika Biblia zetu kuna mtu ambaye anaitwa Yusufu. Yusufu aliota ndoto au alionyeshwa maono ya kwamba ana nyota, jua na mwezi vinamsujudia. Akaenda kuambia ndugu zake kwamba inakuja siku ambayo Mungu atanifanya niwe mtu mkubwa sana. Naomba look for scriptures zinazoongea. I will become a great man. Akawahadisia ndugu zake, familia yake, baba yake. Biblia inasema akaweka yale mambo wapi? Moyoni mwake. Siku nyingine akasimama akawaambia, nimeona magugu, is it manini yale yanaitwa? Misuke, masuke. Sasa sijui what it is, lakini hizo madude zote zinafanya nini? Zinamsujudia, lakini la kwake ndio lilikuwa katikati linasujudiwa. So God alikuwa anamwambia Yusuf kwamba siku moja nitakufanya uwe great man, mapema, wakati bwana mdogo sana. Lakini unakuja kuangalia wiki moja mbele ya Yusufu, Mungu anaruhusu akamatwe na ndugu zake, akatupwa kwenye kisima. Jana Mungu umenionyesha maono, unanifanya jua na mwezi vinanisujudia. But leo na jana ni historia mbili tofauti. Yaani ni vitu ambavyo haviendani. Nilidhani Mungu ukiongea kitu kinakuwa kama ulivyosema. But nataka nikuelekeze kitu kimoja wana Mungu. When God speaks, akikwambia utakuwa mtu fulani, there is a process ya ugumu lazima upitie. Huwezi ukanielewa sasa hivi, ngoja taratibu utanielewa. So Yusuf anaambiwa na Mungu kwamba I will make you a great man. Lakini Mungu hajamueleza Yusufu hao. Kumbe ili Yusufu afanyike kuwa mtu mkubwa, anabidi achukuliwe awekwe kwenye kisima. Akatupwa kwenye nini? Process number 1, akatupwa kwenye kisima.
Wakati yupo kwenye kisima, watu wa Ishmael walikuwa wanapita, ndugu zake wakasema tusimue ndugu yetu kwa maana damu yake itafanya nini? Itakuwa juu ya vichwa vyetu. Naomba tumuuze. Akauzwa. Now mimi I'm trying to understand Yusuf alikuwa kwenye hali gani muda ule. Ogopa sana pale ambapo neno la kinabii limekuja, haujapewa na mtu. Wewe mwenyewe na Mungu wako mmeshuhudiana wenyewe. So that means hauwezi ukaenda kwa prophet ukamlaumu. So Yusuf alikuwa hana mtu wa kumlaumu. Maisha yake alivyokuwa yanaelekea na vile ambavyo Mungu amemwambia ni vitu viwili. Mataifa mawili yako tumboni mwako. Alikuwa nani? Rebecca, is it? Esau na Yakobo wakazaliwa. Biblia inasema yule mdogo atakuja kuwa greater than the old. Mdogo atakuwa mkuu kuliko mkubwa. Lakini katika maisha yangu mimi nilivyosoma Biblia yangu, sijamwona Esau akifanya kazi kwa mtu anaitwa Laban miaka 14. Naomba niende nyumbani. No, minister, njoo malizie baada hapo. Mungu, nani alibarikiwa na Isaka? Esau au Yakobo?
Jacob.
Aliiba nini baraka ya mzaliwa wa kwanza? So nani alitakiwa afanikiwe kabla mwenzake? Aliyopokea baraka ni nani? Kati ya aliyobarikiwa na ambaye hajabarikiwa, nani anatakiwa afanikiwe? Lakini wapi tumemwona Esau anaenda kumtolea fungu la 10 Yakobo? But the Bible inaniambia kwamba wakati Yakobo anarudi kwenye nchi ya baba yake, akasema naenda kumwona Esau, ng'omba nitoe fungu la 10 kwa kaka yangu. So unaweza ukaangalia kwamba mbona vitu kama havienendi, yani haviendani. What is the matter? Tokeni kwenye nchi ya Israel wanangu, na wapeleka kwenye asali na maziwa mengi, ila Bwana ulituzungusha miaka 40. Katika mazungumzo yetu ya mwanzo hatukuongelea miaka 40. What happened? Yesu, unataka kuwa mkuu, mwenye jina kuu kuliko kila mtu, utapigwa mijeledi kama mwizi. God, mimi ni Yesu. Kwa nini tu mimi usinipe tu jina kubwa likawa tu leo kila mtu ataye, sauti ikasikika mbinguni, kila mtu atayemwamini Yesu anaenda mbinguni. Akamwambia haiwezi ikawa simple hivyo mtoto wangu, kwa sababu inabidi ifanyike kitu, kafara itoke, ujikane mwenyewe. You need to suffer for the blessing ya mwisho. Yaani ni hivi, hakuna kitu ambacho Mungu atampa mwanadamu bila process. Watu ambao tunataka tufike mbali, tunamruhusu Mungu atutengeneze anavyotaka. Washirikina ambao wapo makanisani ndo ambao wanahamahama makanisa kwa sababu wanadhani Bwana ni kama chuma ulete. Geuke jirani yako mwambie wewe ni mshirika au mshirikina. Okay, naomba niendelee, nirudi nyuma kidogo. So tupo kwa nani? Yusufu. So Yusufu akachukuliwa na wana wa Ishmael. So katoka kwenye nini? Kwenye kisima. Alafu akawa mfungwa, akapelekwa Misri. Alipofika Misri, Yusufu akafanyika kuwa houseboy. A great man. Kumbuka kaka zake wanakula na kunywa nyumbani. Wanaenjoy, wanaoa. Yeye yuko utumwani Misri. Katika maono yeye ndo alionekana ndio mkuu. Sijui naongea na nani. Labda unaona umechelewa, labda mimi sijui. Lakini nataka nikuambie kwamba kuwepo kwako kwenye huduma hii ni process ya Mungu kukufikisha pale anapotaka. So akawa Yeah? Alipofanyika kuwa houseboy, kwa sababu ya ile neema ya Mungu, ndo ninarudi kwenye kile nilichokuambia. Mungu akanitumia miezi 3 kwa hatari. Yusufu naye alibarikiwa akafanyika kuwa mkuu wa watumishi wote wa Potifa nyumbani kwake, akawa doni. Akitoka Potifa, Potifa akasemaje? Nikitoka mimi Yusufu ni wewe, ila chonde chonde na mke wangu basi. Kwa hiyo wewe katika nyumba hii haumiliki kitu kimoja tu, mke wangu, the rest it is yours. So Mungu akamkumbusha Yusufu. Nadhani wakati ule Yusufu alianza kujiuliza moyoni mwake, Mungu, hiki ni nini? Mbona ulinionyesha hivi lakini sasa imekuwa hivi? Nimetupwa kwenye shimo la nini? Kwenye kisima. Nimekamatwa, nimeuzwa, sasa hivi nimefanyika houseboy. Wakati Yusufu anakaribia kukata tamaa, Bwana akamuinua. Lakini kumbe kumuinua vile ni kumkumbusha tu kwamba there is something great in you, ila bado kuna process. Mungu akamruhusu shetani akamwingia mke wa Potifa. So Yusuf wakati anaanza kurelax, Mungu akamwambia hii ni baraka, ni nzuri, lakini baraka hii haiendani na kile nilichoweka ndani yako. Mgeukie jirani yako, mwambie kazi unayofanya usiridhike nayo, biashara unayoifanya
Usiridhike nayo. Biashara unaoifanya
hiyo tu ni process ndogo, kwa kuwa Bwana anakupeleka sehemu nyingine katika jina la Yesu.
hiyo tu ni process ndogo. Kwa Bwana anakupeleka sehemu nyingine kwa jina la Yesu.
Mbona watu wanaoa na kuolewa, e Bwana? Mbona mimi bado kila siku, e Bwana? Mungu anasema hivi, kuna watu ambao baraka zao zinakujaga na vishindo.
Oh yes.
Hujanielewa wewe. Wewe unaona ipi bora? Ufanyiwe Angels of God humu ndani tushereke, au ufanyiwe Tanzania ishereke? Tanzania ikacelebrate maisha yako katika jina la Yesu. Wewe unadhani la bashandiririosha. Haiwezi ikawa level. Mgeukie jirani yako mwambie sisi sio level moja. Kuna msemo anakuambia kwanza sio kufika. Is it something like that? So my friend, unaweza kuwa umeanza, lakini haimaanishi kwamba umeshafika. Mungu akakupe speed katika jina la Yesu. So Yusuf akaonjeshwa na Bwana mafanikio ya muda, akaona ya dunia ndo hii, Bwana umenikumbuka. Kumbe Mungu akamwambia hapana. Akamwambia mke wake na Potifa, hebu mtibue huyu bwana. Haleluya. Afanya nini? Amtibue kidogo. Tunaijua story ya mke wake Potifa, si ndio? So mke wake Potifa mapepo yakampanda siku moja. Alafu akafanya alichofanya. Then koti la nini? Vazi la Yusufu likaachwa chumbani mwake. Mume wake alivyorejea akamwambia, mwangalie mtumishi wako Yusufu alitaka kunifanyia kitu kibaya. Kumbe wakati ule Yusufu alianza kujiuliza tena, Mungu nini tena? Mbona baraka hii inaibiwa? Haibiwi. Mgeukie jirani yako mwambie hauibiwi baraka. Mwambie upo kwenye script ya Bwana. Unatembea kwenye kalenda za Mungu. Nisikilize, majanga mengine ni mazuri. Kuna majanga mengine mimi namwomba Bwana aruhusu maishani mwangu, kwa sababu ndipo ninapopanda viwango. Ukiwa Mkristo ambao hutaki majanga, kila siku ni raha, wewe sio tishio. Wewe sio tishio. Nawaambiaga kila siku watoto wangu, wangapi ni watoto wangu? Okay. Nawaambiaga kila siku ya kwamba Lucifer au shetani kuna watu anawaogopa. Ukiona una vita kubwa, ujue wewe ndo unaogopwa sana. Mtu ambaye sio tishio hawezi akaogopewa na mtu yote. Kwa nini nikuogope? Una madhara yoyote kwangu? So ukiona una vita, Vitu vyako vinapingwa sana na falme za giza, ni kwa sababu umebeba kitu cha kibabe. Haleluya. So kubeba kwako kile ambacho Mungu amekiwa, hatima yako ina attract vita. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. So Yusufu vazi lake likakutoa na mke wake na Potifa. Alafu mume wake, kuna mahali Biblia inasema kiukweli kabisa, ninakuamini wewe Yusufu. Potifa akawa anaongea naye. Lakini akasema, lakini kwa sababu ya aibu hii imesikika kwa watu wengi, inakupasa nikutie mikononi mwa askari. Yusufu akachukuliwa akapelekwa gerezani. Mtu ambaye jana alikuwa tayari anaitawala nyumba nzima na mali zote za Potifa, kajikuta ghafla yuko wapi? Gerezani. Ingekuwa wewe ungesema Eloi Eloi lama sabachthani. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona prophet, ile kazi nimeipoteza. Ulinitabiria ukasema ninapokea kazi, ila ile kazi nimefukuzwa prophet. Nitakimbilia wapi? Nimekuja kwa ajili ya mtu kama huyo ambaye Mungu alizungumza kitu afu vikaenda ndivyo sivyo. Ukaona kama vile Mungu, mbona kama ulinidanganya. Mungu huwa hadanganyi, ila hakuambii kila kitu. Naomba uandike hiyo kama unaandika. Sema Mungu hadanganyi ila huwa hazungumzi yote. Yaani ni hapo tu, ukishamjua mzee hapo utaishi naye vizuri sana. Haleluya. Ninampenda Bwana Yesu. Fadhili zake ni za milele. Wema wake ni wa milele. Haleluya. Geuke jirani yako mwambie usimchukie prophet. Pambana na hali yako. Haleluya. Bwana Yesu abarikiwe sana. So akachukuliwa ya? Alivyochukuliwa akapelekwa wapi? Akapelekwa gerezani. Alipopelekwa gerezani, angalia sasa neema ya Bwana ilivyokuwa. Unajua kuna watu hata kwenye shida yako unaonekana una afadhali. Yusufu yupo gerezani, wakamfanya awe mkuu wa wafungwa. Yaani mfungwa naye akafanyika kuwa mkuu wa wafungwa. Kwa hiyo yeye ndo anapanga, wewe milo, chakula kitatolewa muda fulani, mtalala saa fulani, usafi mbona hamjafanya hapa? Lakini ni mfungwa. Yaani ni hivi, hata katika mahangaiko yetu ya kila siku, ile neema yake bado ni kuu maishani mwetu. Mfungwa akawa anaongoza wafungwa wenzake. Wewe umesikia wapi? Ila Yusuf, ili ni Mungu alikuwa anajaribu kumdhihirishia kwamba there is something ndani yako Yusuf. Popote utapoishia, utapoenda, utafanyika kuwa mtu wa juu. So Yusufu siku moja ikatokea watu ambao walikuwa mmoja anamimina kwenye kikombe cha nani? Cha mfalme Farao, na mwingine alikuwa anamtengenezea mikate mfalme. Ikatokea kwamba wale watu wakaingizwa gerezani. Haleluya. Walivyoingizwa gerezani wakaota ndoto. Mmoja anachukua zabibu anazimimina kwenye kikombe cha kifalme. Yule ambaye alikuwa ni nani? Anayemimina kinywaji kwenye kikombe cha nani? Mwingine kulikuwa kuna sinia ambayo lilikuwa lina breadcrumbs, chembe chembe za mikate mikate, alafu kunguru wakaja wakaanza kufanya nini? Kama sijakosea, nimesahau, it's been a while, amen. But wakaamka asubuhi wote wamefadhaika. So mtu yuko gerezani, alafu kuna watu wakuu wameingizwa pia wapi? Gerezani. Mfungwa mmoja ambaye yupo gerezani, watu akawakuta wale mabwana wawili wanasononeka, wana huzuni siku hiyo. Akauliza shida ni nini? Wakamwambia embo achana na sisi, wewe ni nani? Kama nani wewe mtoto mdogo? Akamwambia nimeona nyuso zenu zimesinyaa, shida ni nini? Wakamwambia kwamba tumeota ndoto. Akasema niambieni ndoto zenu, mimi nitawatafsiria. Jumapili ijayo sijui niongelee karama za kiroho. Imagine unaongea na, kwa sasa hivi tungesema wale watu ambao wanasimama pembeni na rais, alafu wewe mfungwa tu Unaanza kuambia, mniambieni ndoto zenu, mimi nitawaambia maana yake. Wale jamaa akamwangalia akasema, okay, mimi nimeota hivi na mimi nimeota hivi. Akaanza kuwafafanulia, akamwambia, wewe siku 3 kuanzia leo kichwa chako kinaenda kutundikwa na kunguru watakula, watakudonyoa donyoa. Yaani unaenda kutundikwa kwenye mti na kunguru watafanya nini? Watadonyoa kichwa chako. Wewe unarudishwa kwenye kazi yako. Utarudi tena kummiminia mfalme Farao kinywaji. Lakini Yusufu akasema, naomba usinisahau. Yule jamaa, geukia jirani yako mwambie, wewe mimi nakujua wewe. Utani. Bwana Yesu abarikiwe sana. So Yusufu akafanya nini? Akamwambia, naomba usinisahau kwenye ufalme wako. Hallelujah. And then what happened? Yule jamaa akarudi kazini kweli, siku 3 zile, yule mwingine akafa kama alivyoongea. So inamaanisha, anyways, it is okay. So wakati huko kule muda ukapita, then siku moja Farao akaota ndoto. Angalia Mungu alivyokuwa fundi. So Mungu alitengeneza situation ya wale jamaa wawili, alafu akawaleta gerezani, kwenye gereza lile lile la Yusufu, ambapo Yusufu ndo alikuwa kiongozi wa wafungwa. Si ndio? And then akamkutanisha na yule mtu. Network ya Mungu, ya? And then yule mtu akijua kabisa ninakuja, kuna majira nitampa Farao ndoto na itamsumbua Farao yale maono. Lakini wakati atapokuwa anaropoka ropoka kwenye hekalu lako Farao, huyu bwana mdogo atasikia, alafu atamkumbuka nani? Yusufu. Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akakukutanishe na watu ambao amewakusudia wakufikishe kwenye hatima yako. Sijui kama naongea na mtu gani hapa. Mwana wa Mungu, unahitaji mtu mmoja tu. Mgeukie jirani yako mwambie ndo mimi hapa. All you need ni mtu huyu. One person ambaye ana uwezo kukupa access kwenye sehemu ambazo huwezi ukafika. How is it Mwebrania ambaye alikuwa mtumwa akafanyika kuwa mfungwa, sasa hivi anaongelewa kwenye hekalu la mfalme Farao? Do you know Farao? Farao sio mfalme huyu mtemi, sijui watemi wetu tuliokuwa nao hapa, mnawajua majina yao. Wa mikoani mikoani kwetu kule kulikuwa kuna wale wa mitemi. Farao, this is Pharaoh my friend. The king of Egypt. Farao alisimamaga akasema kama kuna Mungu kule juu basi na mwingine yuko duniani ambao ni mimi hapa. Tuko wawili. Ndio unaongelea mtu kama huyo kwamba he was that big, a great man, kiasi kwamba Mungu mwenyewe anasema Farao. Katika historia za Mungu hatakuja kumsahau Farao. Mungu hatakuja kumsahau Farao. Kwa sababu ni sehemu, ni mtu ambaye walipambani, yaani vichwa mafahari wawili walikutana. Lakini Farao huyu sio yule ya. Relax. Nimekuwa tunakupa changamoto. Ramesses ndo mwenyewe aliyokutana na Musa. Amen. Tuendelee kidogo. So babake na Farao Ramesses, babake. Si ndio? Sio yule ambaye tunamjuaga Kiswahili, sio mnamuita majina gani, sio yule. Babake sasa, amen. Si ndio ndio? So now hekaluni akaanza kuongea, bwana mkuu, samani lakini ndio. Najua mimi sistahili hata kufungua kinywa changu mbele zako. Mimi natakiwa tu nikumiminie kinywaji, ndio. Unasemaje bwana mdogo? Nilipokuwa gerezani siku ile uliponipeleka gerezani mkuu. Ndio. Unajua kuna Mungu akakufanya wewe mtu mkuu katika jina la Yesu. Yaani unaanza sasa kumwambia, unakumbuka ulivyonipelekaga gerezani? The devil is a liar. Alafu anakuambia ndio. Anyways. So nilipokuwepo kule kuna mtu tuliota ndoto mimi na yule mwenzangu, ndio. Na katika kuota zile ndoto alitutafsiria na ikawa vile vile. Huyo kijana yupo mpaka leo. Hebu jaribu kumruhusu aletwe kwako. Yusufu akapewa siku za kujiandaa kama wiki. Biblia sidhani kama inaeleza, lakini the reality akatolewa, naomba umpige kibao huyo. Hawezi ukawa serious na maisha yako. Haleluya.
Yusufu akafanya nini? Akatolewa gerezani, akaandaliwa kama wiki moja ili asimame mbele ya mfalme. Alafu akaambiwa sasa, nimeambiwa una tafsiri ndoto, nina ndoto hii. Wangapi wanajua ndoto ya Farao? Kama umeamua kuinua mkono wako, naomba nione mkono wako. Okay, kwa yule ambaye hajui, Farao aliota nini? Aliota ng'ombe anakula ng'ombe na nini ile? Misuke tena, misuke inameza misuke. So hivyo ng'ombe saba walio wembamba wanakula ng'ombe saba walio wanene. Then Farao akasema hii maana yake nini? Mungu akakupe karama katika jina la Yesu. Yaani kuna zile effortless. Yaani Yusufu akamsikiliza hapo, angalia tu, akamwambia sasa nisikilize mzee. Maana ndoto yako ni hii, kutakuwa na miaka 7. Anaanza kuongea na Farao, a boy. Lakini kumbuka jana, wiki moja iliyopita alikuwa mfungwa. Point yangu ni nini? Isaya anafanyika kuwa nabii. And then Mungu anasema ili Isaya uje kusemeka, kusikika mpaka mataifa ya mbali na vizazi vya kina Prophet David Richard. Isaya hawezi tu wewe ukawa nabii kishamba shamba. Mungu akamwambia vua nguo zako. Isaya akamwambia mzee, unaongea na mimi au na jirani yangu? Akamwambia wewe hapo, vua nguo zako, toka hapo ulipo, tembea kahubiri injili mpaka siku ambayo nitakwambia uache. Isaya akavua nguo, nabii wa Bwana, akaanza kutembea uchi miaka 3.5. Biblia inasema alihubiri uchi. Unavyomsoma Isaya, the major prophet Isaiah, katika Biblia yako kitabu chake ndo kina chapters nyingi, 66 kama sijakosea, books. Then unajiuliza, ukisoma anakwambiaje? Kwa kupigwa kwake alimuona Bwana Yesu, mateso ya Yesu miaka ile. Unaona tu rais aliambiwa tembea uchi miaka 3. Zunguka zunguka mitaani kwenu hapo, wakuone majirani yako, afu toka sasa uanze kwenu. Miaka 3 akihubiri Injili. Ila Mungu alimwambia nitakufanya kuwa nabii, lakini hakumwambia that part ya uchi mpaka ilivyofika sasa. Isaya akaona, mzee, are you serious? Uko serious mwanangu? Haleluya. Bwana Yesu abarikiwe sana. Petro, dunia yote itakujua wewe peke yako duniani ulimkanaga Yesu. Nani mwingine ameshakumkana? Naomba nione mkono wa mtu amemkana Yesu. So Petro, fedhea hiyo itaambatana na wewe milele yote popote. Ili ufanyike kuwa mkuu, naomba kwanza unikane na watu wakusome kwamba Petro alimkana Yesu. Hivi wewe unaweza ukachukulia rahisi, lakini imagine unamkana Bwana Yesu. Wanasema nini kwa Kiingereza? He denied God. Jesus alimkata, yani mimi simjui huyu. Mpaka mimi nadhani mpaka baada ya hapo watu walikuwa wanamuuliza, hivi Petro, ulishindwa hata kujiongeza bro? Umemkataa mzee live hivi, kalimkataa. Aibu ile iliambatana naye siku zote, lakini Mungu ndo anasema yeye alifanyika kuwa mtume mkuu kuliko wote. It is okay. Point yangu ni nini? Kuna mahali Mungu anakupeleka. Ruhusu mchakato. Ruhusu unachokipitia. Yesu akamwambiaje babake? Mapenzi yako na yatimie. Usimfundishe Mungu kazi. Mruhusu Mungu afanye kazi yake. Namalizia, najua mmechoka, jana hamjalala wengi, najua. Kwa mnaangalia Telemundo. Ila naomba nikumalizie hii. Daudi, nimekupaka mafuta mimi Samueli, kwa kuwa Bwana ameniagiza kwako, si ndio? Ndio. Alafu utafanyika kuwa mfalme wa Israel, kwa maana Bwana amemkataa nani? Sauli. Nadhani Daudi alikuwa anaelekea hekaluni siku ile, ila baada ya Samueli kuondoka, babake Yese akamwambia, sasa hem, rudi kwenye wale kondoo uliowaacha kule porini, mwanangu, kawachunge. Baba, Nimepakwa mafuta with major prophet. Wangapi hapo wasingepata kiburi? Wengi wetu tungepata kiburi. Samueli, Biblia anasema maneno yake, hakuna neno la Samueli lililoanguka chini. Kila neno lilitokea. Samueli alikuwa akikwambia nywele zako kesho unaamka bila nywele, unaamka huna nywele. Umekuwa kipara. Ghafla tu. Sikia, hamna neno ambalo lilikuwa limeanguka chini. Then a man like that akatembelea nyumba ya Yese, akamwanoint mtoto wake wa mwisho. Alafu akamwambia wewe Mungu amekuchagua kuwa mfalme. Ila Biblia yangu inaniambia Daudi hakuwa mfalme kesho, wala kesho kutwa, wala mwaka ujao, wala miaka mitatu ijao, wala miaka mitano ijao. 7 years later ndo alifanyika kuwa mfalme. 7, miaka 7. Hapa katikati amekutana na Goliati, sijui dubu, simba, akaanza kukimbizwa na Sauli. Sauli akawa anataka kumuua Daudi. Wangapi wanajua historia? The man fought for 7. Akati the anointing aliambiwa kwamba wewe ndio mfalme. Ila katika kiti chake cha ufalme kuna mtu amefanya nini? Amekaa. Point yangu ni nini? Daudi angekuwa mfalme wakati ule ana miaka 17. Wewe unadhani hiyo nchi ingeongozwa na mtoto wa miaka 17 ingekuwaje? Naomba tusimame, mimi nimemaliza.